MZEE wa Upako ni mmoja ya mchungaji maarufu zaidi nchini Tanzania. Ni mchungaji ambaye amehudumu kwa kipindi kirefu kusambaza neno la Mungu. Lakini kuna interview ambayo ameifanya hivi karibuni imezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Interview hiyo ameweza kuzungumza maneno gani MZEE wa Upako? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Bila kupoteza muda, katika interview MZEE wa Upako amesema ya kwamba Wakristo wengi hawaijui Biblia vizuri na kusema kuwa Mungu ni mmoja, kwa maana Mungu hajazaliwa, hivyo hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana wala Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna, Mungu ni mmoja tu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza. Msikie hapa.
Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Hakuna vitu vya enzi vitatu mbinguni.
Nadhani umeweza kumsikia alivyoweza kuzungumza MZEE wa Upako kuwa Mungu ni mmoja na Wakristo hawafahamu vizuri sana Biblia. Ni baadhi ya Wakristo hawafahamu hivyo. Lakini pia mzee huyu wa upako akaenda mbali zaidi na kusema kwamba Yesu Kristo siyo Mungu kama baadhi ya watu ambavyo huwa wanasema kuwa Yesu ni Mungu. MZEE wa Upako amelikataa hilo. Msikie hapa.
Mungu hazai, hajazaliwa. Yesu ni mwokozi wa dunia, alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yangu.
Nadhani umeweza kumsikia vizuri kweli kweli MZEE wa Upako jinsi ambavyo alivyoweza kufafanua kuwa Yesu sio Mungu. Yesu ni kama mimi na wewe, yani ni mtu ambaye aliumbwa kama walivyoumbwa watu wengine. Hivyo Mungu atabaki kuwa mmoja, hajazaa wala hajazaliwa. Na ameweza kusema Wakristo hawafahamu vizuri Biblia. Ndio maana wanasema ya kwamba wapo Mungu watatu, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Je, wewe unakubaliana na kile ambacho amekizungumza mchungaji huyu MZEE wa Upako? Andika hapo katika sehemu ya comment.